We'll keep you updated as we get more on that. Now, residents of Munyu in Thika East have launched a fierce protest against the existence of uncovered quarries in the area following the tragic drowning of a young student who had recently completed his secondary education and was preparing to join university to pursue a degree in medicine. The deceased is reported to have been swimming with friends in one of the abandoned water-filled quarries when he got trapped in the deep waters and drowned. Efforts to rescue him proved futile as residents were forced to seek the services of divers and later retrieve the body. The body was subsequently moved to Thika Mortuary, awaiting a post-mortem examination. The incident has reignited concerns over the safety of abandoned quarries scattered across the area, with residents accusing authorities of failing to protect lives.
Kijana mmoja alianguka Kwale, walikuwa wanaenda kuogelea, lakini vile waliingia pale hakuweza kutokea. Aliaga dunia na akakufa, akaweza kutafutwa lakini hakuonekana, lakini asubuhi amepatikana. Sasa kenye tunaweza sema watoto wetu wasikie, wasirudie kuenda kuogelea Kwale.
Hata kama ni kuweka seng'enge, mtu anaweka seng'enge vikingi vizuri round, ndio mtoto asipitie mahali ateremke aanguke kwenye hizo mashimo.
Tungeuliza Neema wakati hii mashimo imekamilika, kwa vile kuna zile pesa huaga wanaachiwa wakati mtu anaanza hiyo kazi, wawe wanarudi hapa na wanaangalia hiyo mashimo imezibwa kabisa na imemalizika, isiwe inatuletea mikasa kama hii ya kupoteza watoto wetu. Wengine ni wazazi wako na familia, na mtu akipotezwa tunakuwa na wajane juu ya negligence.
A service for victims of police excesses was on Sunday held at